Okay, mambo vipi mwana Given Happy? Bila shaka mko vizuri au sio bana? So tumekuja kuwapea taarifa kile ambacho kinaendelea Manchester United kwa RubenAmorim. Ya, inasemekana kwamba kumekuwa na tetesi kuhusiana na Benjamin Sesko kujiunga Manchester United, lakini vyombo vya habari ikiwemo Sky News, Talk, 90 Minutes, au sio bana, kina Fabrizio Romano, wengi wamekuwa wakitoa habari kuhusiana na Benjamin Sesko kujiunga Manchester United kama mshambuliaji, au sio bana, lakini tetesi ambazo zimeweza kufichuka huko Carrington Manchester United, imesemekana kwamba RubenAmorim amekataa usajili wa Benjamin Sesko. Hiyo ni habari ambayo imeweza kutoka jana usiku tukiamkia leo. Kwa wale ambao walikuwa na expect kwamba bwana RubenAmorim anaweza kumsajili Benjamin Sesko, basi hiyo dili imekataliwa. RubenAmorim amekataa, ameambia Manchester United kwamba yeye anahitaji mshambuliaji ana uzoefu wa England Premier League, sio washambuliaji wa kutoka nje ya Premier League, au sio bana? So wengi wamekuwa wakitafsiri kutoa analysis wakisema kuwa RubenAmorim ni kama amejazwa na hasira kuona bwana mdogo Victor Gyökeres kujiunga Arsenal the Gunners. So watu wengi wanaitafsiri hivyo kwa sababu kile ambacho RubenAmorim alikuwa akikitarajia ni kwamba alikuwa anaona kuwa Victor Gyökeres asilimia kubwa anaweza kujiunga na Manchester United, lakini tumeona Manchester United ni kama waliachana na Victor Gyökeres, na tuliona jana Fabrizio Romano alisema ile msemo wake wa kila wakati "here we go", kuonekana kwamba Arsenal the Gunners ni kama wamekubaliana na Victor Gyökeres kuwa mshambuliaji wa Arsenal the Gunners, na tuliona kweli jamaa alifika huko akafanya ratiba zake zote, kila kitu kikakwenda sawa. So watu wengi wanaitafsiri tofauti kwamba RubenAmorim amekasirishwa na kile ambacho Victor Gyökeres kukifanya kuingia kwa Arsenal the Gunners, lakini kulikuwa na zile tetesi kwamba Manchester United kama sio Victor Gyökeres basi Benjamin Sesko. Kwa hivyo Manchester United wamekuwa wakifuatilia Benjamin Sesko kama anaweza kuwa ni mchezaji bora wa kusaidia msimu huu wa 2025-2026 kwa Manchester United, lakini RubenAmorim ameikashifu vibaya mno akiambia Manchester United kwamba hamuhitaji mchezaji yoyote, hata kama amefunga magoli kiasi gani, sio mchezaji wa Premier League, basi mchezaji huyo hahusiki kwa system yangu ya season ya 2025-2026. Na inaonekana kuwa kuna system RubenAmorim anaenda kuibadilisha. Of course alikuwa anatumia 3 4 2 1, na inaonekana pia kumetokea mambo na lineup zenye atakuwa anatumia season ya 20, hii season yenye inakuja kuanzia August. Imeonekana kuwa RubenAmorim atakuwa anatumia 3 5 2. Hiyo ndio lineup tumeona, ni kama pale kwenye alikuwa anaweka 4 ameweka 5, itakuwa ni 3 5 2, au bana. So tunaweza sema RubenAmorim kuiambia Manchester hahitaji mchezaji yoyote kutoka nje ya Premier League, ila anataka wachezaji ambao wanatoka Premier League, au sio bana? So na kumekuwa na zile tetesi kwamba Manchester United wanafikiria pia Ollie Watkins kwamba anaweza kujiunga na Manchester United, lakini dili la Ollie Watkins kujiunga Manchester United inaonekana kuwa Unai Emery na uongozi wa Aston Villa wanataka 70 million kutoka kwa Manchester United, na ukiangalia Bryan Mbeumo walitoa 70, na inaonekana pia kwa 70 kwa Ollie Watkins kama ndio mshambuliaji bora Manchester United wanataka, basi itakuwa ni vyema kumpata mchezaji huyo Kujiunga na Manchester United, lakini wale washambuliaji ambaye Manchester United anawahitaji kuingia system yake, kumekuwa na tetesi kwamba nani Wissa ambaye ni mshambuliaji wa Brentford pia ametajwa kuwa ni miongoni mwa washambuliaji ambaye Ruben Amorim anawahitaji kuingia Manchester United. So habari zimekuwa mambo mingi tofauti, yani mambo sintofahamu, lakini kwa kile ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Ruben Amorim kuikashifu Manchester United hahitaji wachezaji kutoka nje, basi inaonekana kuwa bwana mkubwa amejipanga kweli kweli, season inakuja 2025 2026, au sio bana? So wacha tutawachia hapa, mu subscribe, mu like, mu share, au sio bana? So tutarudi kwa pia taarifa na kile ambacho kinaendelea Carrington, Manchester United na habari zingine tofauti, au sio bana? Ciao.